Katika taarifa inayofungamana na hiyo, mtazamaji, ni kwamba Philip Nahashon Aroko aliyekamatwa baada ya kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha Gigiri kwa kuhusishwa na mauaji ya mbunge Were anafikishwa katika mahakama ya JKIA asubuhi ya leo. Aroko ambaye aliwasilishwa baada ya kutakiwa kufanya hivyo na idara ya upelelezi DCI amekesha korokoroni huku DCI ikitarajiwa kuomba aendelee kuzuiliwa kuwezesha uchunguzi zaidi. Mapema leo mawakili wake wamewasilisha malalamishi mahakamani wakitaka mteja wao kuwasilishwa mahakamani. Timu ya mawakili wake ikiongozwa pia na Danstan Omari imelalamikia kile inasema kwamba ni kuhujumiwa kwa haki zake za Aroko baada ya kuendelea kuzuiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Aidha, wanalalamikia kile wanasema kwamba ni kunyimwa fursa ya kuzungumza na timu yake ya mawakili, familia na pia marafiki tangu jana usiku.
The High Court. The people who murdered the Member of Parliament for Kasipul will be charged at Kibera High Court. The court has said it will go to render itself on that question, and we come tomorrow at 9. Serious issues affect two of our clients, one Philip Aroko and Nahashon. One, Philip Aroko was not brought to court. He is the most likely candidate on the ODM ticket to win the by-election that is coming. He was selectively brought to be arrested. And he has not been brought today because we wanted to seek for bail for him to go and bury the late member of parliament. Philip is a member of ODM. The late Honorable Were was a member of ODM. Our client, Abel, is a UDA coordinator. He was appointed into the Lake Basin by the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Ruto, because he worked for UDA. He is likely to be a candidate representing UDA in the by-election. The two of them have been selectively been brought here so that, one, they do not participate in the by-election. Two, they don't participate in the